Mbili, albikir wa thayib, kuna mwanamke bikra na mwanamke mtu mzima. Albikru man lam tazur bikaratuhu aslan biwat'in au zalat bighairi bisababin ghairi alwat'i kasaqata au hidati haidhin. Mwanamke bikra ni yule ambaye ubikira wake haukuondoka asili kwa kuingiliwa au umeondoka kwa sababu isiyokuwa ya kufanyaje, ya kuingiliwa, kama vile kupata anguko kuu. Kupata anguko kubwa, yani ameanguka ajali kubwa akatokea ile ikaondoka, au kwa ukali wa hedhi ukaunguza ile, huyu mwanamke anahesabika nini? Ni bikra. Sawa. Wathayib, na mwanamke mtu mzima, hiya allati zalat bikaratuha, ni yule ambaye ubikira wake umeondoka biwatin, kwa kufanyaje? Kwa kuingiliwa. Sawaun kana halala, ni sawasawa huko kuingiliwa kwa ni kwa halali au harama, au kwa ni kwa haramu, yani awe ameingiliwa katika ndoa au ameingiliwa katika zinaa, alimradi ameingiliwa, huyo sio bikira, ni mtu mzima. Au bishubhatin, au kwa shubha. Kuna kuingiliwa kwa shubha. Kuingiliwa kwa shubha ni mtu kumwingilia mwanamke akidhani ni mke wake, kumbe sio mke wake. Yaani wewe unaenda nyumbani kwako kuna giza, umerudi usiku, umesafiri siku nyingi, umerudi nyumbani, unaingia chumbani kwako, unapapasa hivi giza, unakuta mke kitandani, na unajua na wewe ukikaa siku nyingi hivyo moyo unakuwaje? Sasa ukasema bwana, mimi ngoja nipate glasi japo funda moja. Unajua nani? Si amelala kitandani kwangu humu, sina mimi na mke wangu, alilala hapa ni mke wangu. Kumbe naye siku ile amesafiri, amemwacha nani? Binti yako au amemwacha dada yake, ukamuingilia, baadaye ndio unajua, ah, kumbe sio mke wangu. Hii inaitwa ungamo la nini? La shubha. Hii haitwi ni zinaa. Sasa hata kama ameingiliwa kwa staili hii pia, huyu anabaki kuwa sio nini? Sio bikra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa hukumu zao ni nini? Mtume anatufundisha hivi, la tunkahu al-aimu hata tustamaru, mwanamke mtu mzima haolewi mpaka atakiwe amri yake. Bwana, kuna mtu amekuja na kutaka akuoe, unasemaje? Nimekubali, muozesheni. Sijastaki, msimuozeshe. Kwa nini? Kwa sababu huyu tayari kuna ladha anaijua. Mkamuozesha kwa mtu ambaye mmemlazimisha, baadaye akakuta yale aliyoyaonaga kule hayapo huku. Yeye kanywa mirinda nyeusi, leo mnakuja kumpa Coca-Cola, ladha zinagongana, anaona sasa mirinda nyeusi ndaipataje? Mwisho siku anaanza kutafuta mirinda nyeusi, ndio ndoa inafanyaje? Inavunjika. Kwa hiyo huyu mpaka atoe nini? Nimekubali, ndo aende. Wala tunkahu albikiru hata tustadhan, mwanamke bikira asiolewe asiozeshwe mpaka atakiwe idhini. Atakiwe nini? Yule kuna anatakiwa amri yake, huyo anatakiwa nini? Idhini yake. Qalu, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mtume wa Allah, fa kaifa idhnuha, inakuwaje idhini yake? Kala, akasema antaskuta, ni kunyamaza. Ananyamaza yule mwanamke. Mwanamke bikira akiulizwa unasemaje kuhusu hivi na hivi na hivi, Imam Taha amekuja na kuhitaji, yeye ananyamaza, asema hiyo ndio idhini yake. Rawahu Bukhari, amepokea Imam Bukhari hadithi nambari 5136 na Muslim hadithi nambari 1407. Hivyo ndivyo wanavyoolewa hawa watu wawili. Lakini pia katika sheria ya Kiislamu inajuzu kumwozesha mwanamke bikira pasi na idhini yake, yani kwa lazima, kwa watu wawili, baba na babu mzaa baba. Watu wawili hao wamepewa mamlaka ya kuweza kumwozesha binti yao pasi hata na idhini yake. Bwana, sisi tumekuja na huyo ustadhi huyu, mimi ninavyokuambia, huyu ni ustadhi mzuri, mcha Mungu huyu, tumeona akuoe. Hapo hata asipotaka, hata asiporidhia, inaruhusiwa kwa watu wawili tu, lakini maanake mawali wako wengi. Sasa ambao na haki hiyo peke yao ni baba na babu mzaa babu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa mara nyingi hawawezi akakubali kumuona binti yake anaenda kuteseka, lakini na yenyewe kuna masharti yake ili atimie ndio awezeshwe hiyo staili. Kwanza Lazima kusiwepo na uadui kati ya muoaji na anayeolewa. Ukiwepo na uadui hiyo ya dhahiri au asiri, hairuhusiwi hiyo ndoa. Mbili, kusiwepo na uadui kati ya walii na anayeozeshwa, yule binti, kusiwepo na uadui. Kukiwepo na uadui, ndoa hiyo haikubaliki. Tatu, mume anayeozeshwa katika ndoa ya namna hiyo awe ni mzuri kweli, sio umekurupuka na lile lako baa huko kwa sababu amekunywesha pombe unasema kwamba huyu ndo atamuoa mwanangu. Au pengine wewe ni mlevi ya kahawa, umekwenda kwenye kahawa umenyesha, kuna mtu ameonyesha ukarimu pale akakupiga kahawa, mpeni mzee hapo, mpeni mzee, ukanyesha ukana huyu mwanamume, hiyo ndoa haikubaliki. Sawa, sisi tunaelewana. Hivi ndivyo hawa wanawake wawili wanavyoenda katika ndoa. Fasakhu nikah, kuna mambo yakijitokeza ndoa inavunjwa, ndoa inavunjika. Tuyatazame ni mambo gani? Fasakhu an-nikah bil uyub. Anasema waturadu almar'atu bi khamsati uyub, mwanamke anarejeshwa, yani ndoa inavunjika na mwanamke kurejeshwa nyumbani kwao akipatikana na dosari tano. Akipatikana na dosari ngapi? Tano. Bil jununi, kwa uenda wazimu, yani akiwa kichaa. Mtu anaoa anamkuta mwanamke ni kichaa, ndoa inavunjika. Waljudhamu, na ukoma, ukamkuta mke ni ana ugonjwa wa ukoma, ndoa inavunjika. Kwa nini? Ukoma ni katika magonjwa ya kurithi. Kwa hiyo maana yake kuna hatari ya kizazi chako chote kikawa na ukoma, hata sio wanao, wajukuu zako watakuja kubeba ukoma. Walbaras, na mbaranga. Mbaranga kwa sababu gani? Ni katika min al-amradhi dhati yastakdhiruha an-nas, ni katika maradhi ambayo watu wanaona kinyaa mtu akiwa nayo. Waratiku, na kifupa. Kifupa tunakifahamu eh? Kifupa yani ni tatizo linatokea kwa baadhi ya wanawake kwamba mfupa unakuja kuziba mlango wa farji. Mfupa unakuja kuziba mlango wa farji, utaingilia wapi? Walqaran, na kinyama. Kinyama ni hivyo hivyo, nyama inakuja kuziba mlango. Akipatikana mwanamke na dosari hizi, mwanamke huyu inajuzu kwa mwanaume kumwacha, na sio kumwacha kwa kumwandikia talaka, bali ndoa inavunjika ni automatically. Ila unaruhusiwa kama utaamua mimi nitaendelea naye, inaruhusiwa. Mimi bwana nimeridhika na hali ya ndoa, tutaishi, inakubalika. Ila umepewa mamlaka, ruhusa ya kuvunja hii ndoa. Sisi tunaelewana? Ehe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawaja imra'atan min Ghifar. Dalili, Mtume alioa mwanamke katika kabila la Ghifari. Falamma dakhalat alayhi, alipotaka kumwingilia, raa bayadan, akaona weupe mabaka mabaka, ndo ana maranga huyo mwanamke. Fakala Mtume sasa akamwambiaje? Ilbasi thiyabak, vaa nguo zako. Walishakuwa tayari kwenye maandalizi ya kwanza ile safari ya kwenda kuzuru kaburi la Mtume, sawa. Sasa naambia vaa nguo yako, kwamba uko hivi, wa alhiq bi ahlik, nenda nyumbani kwenu. Wakala li ahliha, alipomrudisha nyumbani kwao akamwambia wale wazazi wake, dalastum alayya, nyie mmenifanyia khiana, nyie mmenifanyia nini? Khiana. Kwa nini hamkuniambia? Kwa hiyo maanake nini? Maanake siku ya kwenda kumwangalia mchumba unaangalia uso na nini na viganja tu. Ikiwa kuna dosari ambayo mume inawezekana asiridhie, wewe ndio kumwambia. Yani baba anatakiwa mwambie mkwe wake, bwana, lakini mwenzako ana kovu labda, ukihisia kwamba inawezekana akawa shida baadaye, au labda na mbaranga, unamwambia ili asije akaenda akashtuka kule. Akisema nimeridhika, Maanake atamuoa mtu ambaye afanyaje, anamjua, ameridhika naye. Lakini ukimficha baadaye anakuona kule, basi ndio inavunjika. Wayuradu rajulu bi khamsati uyubi, na mwanaume vile vile anakataliwa kwa sifa nne, kwa sifa tano, kwa dosari tano. Biljunun, mwenda wazimu kama mwanamke, na mwanaume naye kama mwenda wazimu ataendeshaje nyumba? Waljudham, na ukoma vile vile kama ilivyokuwa kwa mwanamke. Walbaras, na mbaranga kama ilivyo kwa mwanaume. Waljubbi, na pisi, akiwa na pisi. Pisi maana nini? Umepata ajali labda dhakari katika kichwani, labda kwa umekaa na nani kama hivi. Sasa hii ni dosari, mwanaume anakataliwa kwa kitu kama hiki. Walunna, na kutokuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Unna, sisi tunaelewana. Walunna na aljubi qat'u dhakari, asema jubi ni pisi la dhakari ilo katika. Walunna adamu alqudrati ala alwata'i, unna ni kutokuwa na uwezo kabisa wa kufanya tendo la ndoa. Sasa ukawa unaoa ili ikaweje? Ndio maana kule tulisema katika hukumu za ndoa, ndoa inaweza kuwa wajibu, inaweza kuwa sunna, inaweza kuwa halali, inaweza kuwa karaha, inaweza kuwa haramu. Inakuwaje haramu mtu akiwa ni anin, akiwa hana uwezo wa kufanya? Sasa unamuoa ukamfanyia mtoto wa watu, si utaenda kumsumbua? Sisi tunaelewana? Naam. Liadami intishari dhakar, kwa kutosimama vizuri dhakari. Wa thabata khiyaru radi lizawjati qiyasan ala thubuti lizawji, imethibiti khiyari kwa mume kuvunja kama ilivyothubutu kwa mwanamke. Kwa hivyo hizi ni dosari ambazo zikiwepo ndoa inavunjika. Lakini ifahamike, mwanaume alipoambiwa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, sio hapo hapo nakufa. Mwanamke anatakiwa aripoti hili tatizo kwa wakubwa. Bwana, mume wangu ana tatizo hili. Mwanaume ataulizwa, atathibitisha ni kweli, atapewa muda wa mwaka mzima ajitibie. Mwaka ukikatika, tatizo lipo, ndoa inafanyaje? Inavunjika. Sasa sisi tunaelewana mzee? Asiaibishwe huyu, ikawa mji mzima sasa unajua, yule bwana yule hamna kitu. Astiriwe yule, atibiwe. Yapo ambayo anatibika, anakuja anapona vizuri kabisa. Yupo ustadhi mmoja namfahamu kabisa, alioa ndoa yake ya kwanza kabisa, mke akaripoti hilo tatizo na alimdhalilisha sana, huyu nini, mimi nalala tu hii, ndoa ikavunjika. Lakini huwezi kama leo yule ustadhi ana watoto ana watoto, linatibika. Sheria imeweka apewe muda wa mwaka kujitibia, na ndio hikima ya kuona ni bikra, kwa sababu bikra anaweza kuvumilia huo mwaka, lakini mtu mzima kesha onja ladha zake mweke mwaka mzima. Mwanamke mtu mzima ambaye ameshawahi kuingia katika mazingira ya ndoa, uwezo wake wa kuvumilia ni miezi 5 mpaka 6 basi, kwa hadithi miezi 5 mpaka 6. Kinyume na hapo, huko mnatafutana mabaya. Lakini ambaye hajawahi kuingia huko ana uwezo wa kuvumilia. Na pia ieleweke, imetajwa asiyekuwa na uwezo, sio mwenye upungufu. Mwenye upungufu anaoa. Bahati mbaya pia najua nani, mlango wa ndoa ni mpana sana, ni mpana sana. Tutakwenda huko, tutafika insha Allah taala. Walima tula harusi. Sasa tuone walima wa harusi. Walima ni ile harusi sasa inayofanyika baada ya ndoa. Katika walima kisheria ni sunna. Walima, kufanya walima wa harusi ni sunna. Ile sherehe ile baada ya kuoa ni sunna. Sawa? Umeoa, unaalika ndugu zako, wanakuja nyumbani, unawapa chochote kitu. Mtume alikuwa anatumia mbuzi, chinja mbuzi, watu wanakula nyama, wanaondoka. Umeona? Lakini hajakatazwa kuweka vyakula pale, pilau nini, hajakatazwa.
Sheria iko imeacha uhuru kwa mtu kufanya navyo kadiri ya uwezo wake, lakini kilichokatazwa ni kuna mambo ambayo yamekatazwa pale, tutakuja kuyaona. Kwa hiyo kufanya walima wa harusi wewe muoaji ni sunna, ila muoaji akiandaa walima akiwaalika watu, yule anayealikwa ni wajibu kuhudhuria. Ni wajibu, sio sunna, ni wajibu kufanyaje? Kuhudhuria, isipokuwa kukiwepo na udhuru. Udhuru ni nini? Ikiwa pale kwenye walima kuna mambo ya haramu yanafanyika, mfano amekualika sawa kwenye walima wake, lakini ameandaa disco. Amekualika kwenye walima wake, kuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake, hapo unaruhusiwa kutokwenda, na sio tunaruhusiwa, bali unatakikana kabisa usiende, kwa sababu ukienda utakuwa umeshirikiana naye katika nini? Katika maasi. Taawadu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala ithmi wal udwan, saidianeni katika wema na uchamungu, na kamwe msisaidiane katika madhambi na uadui. Katika sunna za walima, mtu akifanya walima, miongoni mwa sunna ni kupiga dufu. Ni kupiga nini? Dufu na kuimba mashairi yenye mdundo mzuri pale, sawa. Na katika sunna ni kufanywa msikitini, sio ukumbini. Katika sunna ni kufanywa msikitini, sawa. Mtume sawa sawa, ij'alu nikaha fil masajid, jalieni ndoa zenu katika nini? Misikiti. Wadribu alayhi bidufufi, na pigeni nini? Dufu. Ndoa ziwekeni msikitini na mpige nini? Dufu. Imamu Shaabi radhiallahu ta'ala anhu siku moja alialikwa katika walima wa harusi. Alipofika pale akakuta watu wamekaa kaa tu, wamepooza, hakuna chochote kinachofanyika. Akauliza, aina dufufu, madufu yako wapi? Mbona kimya? Aina shairi, wako wapi waimba mashairi? Rahimallahu Hassan bin Thabit, Mwenyezi Mungu amrehemu Hassan bin Thabit, katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Hapa ijapo wema waliopita walitofautiana, wapo ambao waliona haifai kufanya hivyo, lakini wapo ambao wameona ni sunna kabisa kufanya hivyo, na ala akthar walikuwa wanaenda katika mfumo huo kwamba katika walima wa harusi ni sunna kupiga nini? Kupiga dufu. Sawa, ni sunna kupiga nini? Dufu. Lakini taratibu ya dufu hili lipigweje? Kama inatokea wanaume wanapiga dufu, manake katika walima kukiwepo wanaume na wanawake, kunatakiwa kuwepo na sehemu ya wanaume tu, kunatakiwa kuwepo na sehemu ya wanawake tu. Hawa watu wasiwe katika mazingira ya kuchanganyika au kuonana. Sasa kama wanaume wanapiga dufu, wapige dufu wanaume tu wenyewe huku, wanacheza wenyewe, wanaimba wenyewe huku, basi asije mwanamke huku. Wanawake wanapiga dufu, wapige kwao huko, hata sauti zao zisitufikie sisi wanaume huku. Wanaimba wenyewe huku, wanacheza vizuri, sauti zao zisifanyaje? Zisitufikie sisi huku. Ama tunavyolipiga sisi, eti sisi ndio tunapiga dufu pale, wanawake wana nakuja pale na nani kupepea pepe na kanga anatunza. Hizi ni katika mambo ambayo hayakubaliani kabisa na sheria ya Kiislamu. Hayakubaliani na sheria nini ya Kiislamu, mambo kama hayo. Na kama umealikwa harusi ukakuta mambo kama hayo, sheria inakuruhusu kuondoka sehemu kama hiyo, kwa sababu hapo ni maasu tena, sio hampo kwenye sunna, hampo kwenye maasu, mnalipwa dhambi badala ya nini? Ya thawabu. Hapo nafikiri tumeelewana vizuri.